Tumempokea ndugu yetu Osotsi hapa Nairobi. Ameumizwa vibaya katika shambulizi hilo ambalo kila Mkenya ameshuhudia, kwa sababu zile video za kamera za CCTV sasa ziko katika mitandao yote ya kijamii. Kila mtu ameona kitu ambacho kilifanyika pale. Tunataka tuwashukuru wale ambao wanasimamia shughuli za bunge, yule clerk wa Senate Mheshimiwa Jeremiah Nyegenye, baada ya sisi kumpigia simu kumwambia kwamba mwenzetu alikuwa amepata janga hili, alienda kwa haraka sana kutafuta jinsi ambavyo tunaweza kumleta Nairobi, na tunataka kuhakikishia familia, marafiki, wakazi wa Vihiga kwamba kwa sasa Senator Osotsi anapokea huduma za matibabu na tunatumaini na tunaomba kwamba atakuwa sawa sawa. Jambo la pili, kama jinsi ambavyo wenzangu wamezungumza hapa, ni kukemea vikali jambo ambalo limefanyika katika mji wa Kisumu leo hii. Sisi kama viongozi wa Linda Mwananchi tulikuwa tumetoa tahadhari pale nyuma kwamba kuna magenge ya watu ambao wanatumiwa na wanasiasa na watu wengine ambao ni wakuu katika serikali, haswa katika ile wizara ya mambo ya ndani, ambao wanatumia vijana wetu vibaya, kwa sababu mnapotizama zile kanda za video hakuna jambo lolote baya ambalo Osotsi alikuwa anafanya. Alikuwa ameketi kwenye mkahawa, na mkahawa huo hakuna kiongozi hapa, haswa sisi ambao tunaondokea magharibi. Kila mtu ambaye anatumia uwanja wa ndege wa Kisumu amewahi kukunywa chai katika mkahawa huo. Hakuna kitu kibaya ambacho Osotsi alikuwa anafanya, na nataka nihakikishie taifa kwa sababu tumeona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta tuhuma ambazo hazina msingi wowote. Yule mtu ambaye alikuwa amekaa na Osotsi ni mfanyikazi wa ofisi ya Osotsi. Tunawajua hao wafanyikazi wote tunafanya nao kwenye bunge la Senate. Walikuwa wanazungumza kuhusiana na mipango yake kama seneta, kwa sababu kila mtu anajua Mheshimiwa Osotsi anagombea ugavana kule Vihiga, na ukiona hizi narratives ambazo zinasukwa kwa sasa, mnakumbuka wakati ambapo Mheshimiwa Ong'ondo Were alipouawa kulikuwa na similar attempts, na tunajua wao mabloggers, tunajua mahali wanatoka, tunajua ni nani anawasponsor, kujaribu kudivert attention na kupotosha wananchi kuhusu ni kipi kilichotendeka pale. Kila mtu ambaye ana macho na atazame video hilo aone kwamba Osotsi hakuwa na shida na mtu, amekuja akafumaniwa pale na genge la watu, na ni jambo la kutamausha sana, kwa sababu mji wa Kisumu ni nyumbani. Hawa.